Leo tumeitana asubuhi ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ambapo tunategemea kuwa na bei mpya za mafuta kuanzia kesho tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lakini tumeona tuitane hapa tuongelee mambo mawili. La kwanza tuongelea masuala ya mafanikio ya EWURA kama mmoja wa wadhibiti bora barani Afrika, lakini pia tutaongelea mwenendo wa bei za mafuta hapa nchini. Nafikiri ndio jambo kubwa ambalo umekuja kusikiliza siku ya leo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, napenda kusema kwamba sekta ya nishati ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya kiuchumi wa taifa letu kwa ujumla, na hivyo basi changamoto zote za sekta hii ya nishati huathiri sehemu kubwa ya uchumi. Ni kwa sababu hiyo sera za uchumi zimeiweka sekta hii ya nishati chini ya udhibiti ili kuhakikisha kwamba athari zozote zinazoweza kujitokeza zinadhibitiwa mapema. Katika kufanikisha udhibiti wa haki, mdhibiti anapaswa kuzingatia sera husika, lakini pia sheria, miongozo na taratibu mbalimbali. Vile vile mdhibiti anapaswa kuwa muwazi, mwenye maamuzi yanayotabirika na yenye kushirikisha wadau ili kuweza kuaminika katika maamuzi yake. Nimependa niseme hayo kwanza ili kuona kwamba kuna umuhimu wa udhibiti, ambapo sekta hii ya nishati imewekwa katika udhibiti pia, ambapo EWURA inasimamia katika eneo hilo. Sasa ndugu zangu, katika ukanda wetu wa Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB huwa inafanya utafiti kila mwaka kuangalia mdhibiti bora Afrika, ambapo kwa mwaka 2021 kwenye eneo la udhibiti wa umeme barani Afrika, AfDB ilileta ripoti ya ambayo inaitwa Electricity Regulatory Index for Africa au ERI 2021, ambapo utafiti huo umebainisha kuwa kati ya nchi 43 hapa barani Afrika, Tanzania imekuwa nchi ya tatu kwa kuwa na mazingira bora ya kiudhibiti kupitia taasisi yake ya EWURA. Nchi zingine ambazo ziliongoza ni Uganda na Kenya, afu Tanzania ikafuatia. Katika utafiti huo maeneo matatu muhimu ya kiudhibiti yaliyopimwa katika utafiti huo ni moja ilikuwa ni utawala bora, kila pili ilikuwa ni matokeo ya udhibiti na utekelezaji wa dhana ya udhibiti, ambapo katika utafiti huo Tanzania, Kenya, Uganda, Misri, Namibia ni nchi tano zilizofanya vizuri katika kuwa na mifumo sahihi ya udhibiti wa umeme. Pia uwezo wa kudhibiti taasisi zinazotoa huduma ya umeme na uwezo wa kupata matokeo yanayopimika. Ndugu waandishi wa habari, EWURA inaona kuwa haya ni mafanikio ya kujivunia kama nchi, kwa vile yanaonyesha namna ambavyo taasisi yetu ya EWURA imekuwa ikitekeleza udhibiti wa haki kwa ambavyo kama ambavyo tumekuwa tukisema kupitia kauli mbiu yetu ya udhibiti wa haki kwa matokeo chanya, ndio kauli mbiu ya EWURA. Sasa ni matarajio yetu kwamba matokeo haya yataendelea kuwatia moyo wa Tanzania ili waendelee kuamini EWURA na kuwapa imani wawekezaji na watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA kwamba maslahi yao kama wadau muhimu yanalindwa siku zote. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio haya yamepatikana tukiwa tunatambua mchango mkubwa wa usimamizi wa kisera wa Wizara Mama ya Nishati chini ya uongozi wa waziri wetu Mheshimiwa January Makamba, lakini akisaidiwa na Katibu Mkuu Mhandisi Leonard Masanja na Naibu Katibu Mkuu Ndugu Heri Mahimbali, ambao wamekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa sera, sheria, kanuni na taratibu za sekta hii ya nishati. Ndugu waandishi wa habari, nimeona hilo ni eneo la kulisemea kwanza ili tuweze kuaminisha wananchi kwamba EWURA ipo inatetea maslahi ya watumiaji wa huduma za udhibiti, lakini pia wawekezaji ambao wanaweka mitaji yao, lakini pia kulinda interest za serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tuko sisi kama referee tunaangalia maeneo kulinda interest za hayo makundi makubwa matatu. Ndugu waandishi wa habari, eneo lingine ambalo tumeitana siku ya leo ni kuongelea kuhusu mwenendo wa bei za mafuta hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, bei za mafuta kwa kutolewa kwa kutumia kanuni za ukotoaji wa bei za bidhaa za mafuta ambazo zinaitwa EWURA Petroleum Products Prices Setting Rules, hizi zilitengenezwa mwaka 2009, ambapo uundwaji wa kanuni hizi huzingatia maoni ya wadau mbalimbali kabla ya kuchapishwa katika gazeti la serikali. Ndugu waandishi wa habari, kanuni hiyo imeainisha gharama mbalimbali za lazima katika biashara ya mafuta, ambazo kwanza ni gharama hizo ni pamoja na gharama za mzigo wa mafuta, yani ile freight on board, FOB prices. Lakini pia kuna gharama za uagizaji ambazo tunaita premiums, lakini kuna gharama za uendeshaji wa biashara kwa jumla, kwa wafanyabiashara wa jumla na rejareja, zile wholesale and retail margins za wale wafanyabiashara. Lakini pia katika bei hizo kuna tozo na ada za taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia kuna kodi na gharama za usafirishaji wa mafuta kutoka bandari husika na kwenda kwenye maeneo husika ambapo mafuta yanauzwa kwa rejareja. Ndugu waandishi wa habari, tunataka tuangalie sasa bei za mafuta kwa mwezi Januari ikilinganishwa na zile za mwezi Disemba, mwezi uliopita. Kikumbuka kwamba mwezi Disemba bei zilikuwa zimepanda. Sasa kwa mwezi Januari ikilinganishwa na bei za mwezi Disemba 2021, bei za Januari 2022 zinaonekana kwamba zitapungua kwa kati ya shilingi 4 na shilingi 35 kwa lita moja ya petroli, na kati ya shilingi 43 na shilingi 67 kwa lita ya dizeli kwa bandari za Dar es Salaam na Tanga, wakati bandari ya Mtwara kutakuwa kuna ongezeko la shilingi 2 kwa lita moja ya dizeli, huku bei ya mafuta ya taa ikiongezeka kwa shilingi 99 kwa lita kama inavyoonekana hapa chini. Kwa hiyo bei hizi kwa bandari ya Dar es Salaam lita moja ya petroli itapungua kutoka shilingi 2510 ya mwezi Desemba kufikia shilingi 2501 kwa mwezi wa Januari. Hilo ni punguzo la shilingi 9 kwa lita moja ya petroli. Kwa bandari ya Tanga bei itapungua ya petroli itapungua kwa shilingi 4 ambapo itatoka shilingi 2525 mpaka 2521. Kwa bandari ya Mtwara bei ya petroli itapungua kwa shilingi 35 ambapo itatoka shilingi 2569 mpaka kufika shilingi 2534. Kwa mafuta ya dizeli kwa bandari ya Dar es Salaam, mafuta ya dizeli lita moja ya petroli ya dizeli itapungua kwa shilingi 67 kutoka shilingi 2234 mpaka shilingi 2325. Kwa bandari ya Tanga bei ya dizeli kwa lita moja itapungua kwa shilingi 43 ambapo itatoka shilingi 2413 mpaka kufika shilingi 2369. Kwa bandari ya Mtwara kutakuwa na ongezeko la shilingi 2 kwa lita ya dizeli, mafuta ya dizeli, ambapo itatoka shilingi 2423 mpaka kufika shilingi 2425. Ndugu waandishi wa habari, bei hizi zingeendelea kushuka zaidi kama mabadiliko ya fedha za kigeni, ubadilishaji wa dola usingebadilika, kwamba ifahamike pia kwamba bei zingepungua zaidi iwapo thamani ya dola za Kimarekani isingeongezeka dhidi ya shilingi ya Kitanzania, ambapo dola ya Kimarekani imenunuliwa kwa shilingi 2314 na senti 23, ikiwa ni ongezeko la thamani kwa 1% kutoka shilingi 2300 na senti 88 kwa mwezi ule uliopita wa Disemba. Kwa hiyo tunaona kwamba kama kulikuwa kuna unafuu wa fedha za kigeni pia ingeweza kushuka zaidi. Sasa tungependa pia kuongelea kuhusu mwenendo mzima wa bei hizi, ambapo tunataka tuseme kwamba bei za mafuta iwapo serikali isingepunguza tozo za taasisi na kuahirisha ukusanyaji wa ada za mafuta, ambapo mtakumbuka kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali. Tulianza kuangalia tozo za taasisi zilipungua, lakini pia tulienda kuangalia kwenye ukusanyaji wa kodi za serikali zile ambazo zinahusiana na miradi ya umeme, ambapo mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilipunguza tozo za taasisi za serikali kwa lengo la kupunguza bei za mafuta hapa nchini, ambapo maamuzi haya yamesaidia kupunguza bei za mafuta kwa kati ya shilingi 23 na shilingi 31 kwa lita, kwa kutegemea aina ya mafuta na bandari inayopokewa mafuta hayo. Vile vile kutokana na kuendelea kuongezeka kwa bei za mafuta katika soko la dunia, serikali iliahirisha ukusanyaji wa ada ya mafuta ambayo tunaita petroleum fee kuanzia Disemba 2021, ambapo pia mwezi huu Januari na mwezi Februari kodi hiyo itakusanywa, hivyo kufanya bei ya juu kufikia katika mwaka 2021 kuwa ni shilingi 2510 kwa lita ya petroli iliyopokelewa katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo pia ilikuwa shilingi 2525 kwa lita petroli iliyopokelewa kupitia bandari ya Tanga na shilingi 2569 kwa lita petroli iliyopokelewa katika bandari ya Mtwara.
Bila kufanya hivyo au serikali kuchukua hatua hizo, ina maana kwamba bei za mafuta zingefikia kiwango cha juu cha shilingi 2638 kwa lita ya petroli kwa mafuta yanayopakiwa katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia ingefikia shilingi 2648 kwa lita ya petroli kwa mafuta yanayopakiwa katika bandari ya Tanga. Lakini vile vile mafuta ya petroli kwa lita ya petroli katika bandari ya Mtwara ingekuwa shilingi 2693. Kwa hiyo unaona kwamba juhudi za serikali kupunguza tozo, kutokusanya zile kodi ambazo zinatakiwa kukusanywa kwa serikali zimeleta unafuu mkubwa, ambapo sasa tunaona matokeo yake bei zimekuwa zimezidi kushuka. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba kutoa taarifa hii kuonyesha kwamba bei za mwezi huu Januari zitashuka kwa viwango hivyo ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia bei za mafuta zinazoenda katika soko la dunia na tutazidi kuwafahamisha tena. Tutaangalia katika mwezi ujao tuone kama maoteo yanaweza kuashiria pia kwamba bei zinaweza kuwa zinashuka kwa mwezi unaofuata. Kwa tutakutana tena mwezi ujao kuweza kutoa taarifa nyingine kwa mwezi unaofuata.